Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Spika, sasa naomba niende kwenye swala la ukimwi. Naomba hapa mnisikilize kwa makini sana. Mheshimiwa Spika, 90 90 90 Tanzania inawezekana. Lakini Mheshimiwa Spika, inawezekana pale tu ambapo kutakuwa na ruhusa ya watu kujipima wenyewe. Kuna watu wengine wanaona aibu kwenda kupimwa kwenye vituo vya upimaji, hasa wanaume. Hawa ndo wamekuwa wakifanya kazi ya kusema kwamba madamu wewe umepima basi tutakuwa tuko sawa. Si kweli. Ni kwa sababu tu wanaona aibu kwenda kupima. Lakini utaratibu wa kupima kila mtu akajipima mwenyewe utakuwa ni mzuri zaidi, kwamba mnaweza mkakaa watu wawili wenyewe mkajipima, ukampima mwenzako na wewe mkapata majibu hapo hapo. Lakini pia niseme katika swala la ukimwi, Mheshimiwa Spika, kuna swala la mkono sweta. Mkono sweta, Mheshimiwa Spika, kwa utafiti ambao umefanyika,
Mheshimiwa Jacqueline, Kiswahili hiki cha sijui kama kila mtu anaelewa ni kitu gani hichi.
Mheshimiwa Spika, swala la mkono sweta ni wale wanaume ambao hawajatahiriwa. Kwa hiyo utafiti uliofanyika, Mheshimiwa Spika, na siku za nyuma, Mheshimiwa Spika, ili jina lilikuwa wamejaribu kuliboresha sana. Badala ya kuita govi wamesema mkono sweta. Sasa angalau limeboreshwa boreshwa. Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa.
mkono sweta ni janga.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Jacqueline, pokea taarifa.
Mheshimiwa Spika, napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba jambo hilo hata bunge la Kenya lililishughulikia na likaweka wataalam mbele ya mlango wa bunge. Wale wabunge ambao walikaguliwa na kuona wana hali hiyo wakapata tiba mara moja. Kwa hiyo anachokizungumza ni sahihi kabisa. Mheshimiwa Spika, unaweza ukachukua utaratibu huo ili kupunguza maambukizi.
Mheshimiwa Jacqueline, taarifa hiyo unaipokea?
Mheshimiwa Spika, nimeipokea kwa mikono miwili. Na tutaanza, mimi nilikuwa na shauri tuanze na wabunge wote humu ndani ambao pengine watabainika hawajafanya hiyo tohara, basi wafanyiwe tohara mara moja. Mheshimiwa Spika,
Hoja yako haikuungwa mkono bahati mbaya. Endelea Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, naomba nilindie dakika zangu. Mheshimiwa Spika, swala la mkono sweta ni tatizo kubwa. Ili kufikia 90 90 90 ni lazima tuhakikishe kwamba mikono sweta yote inaondolewa. Hapo ndipo tutakapofikia 90 90 90. Mheshimiwa Spika, utafiti uliofanyika ni kwamba mkono sweta umekuwa ukiambukiza magonjwa mbalimbali ikiwepo pamoja na ugonjwa wa ukimwi. Hii inaambukiza kwa mwenye mkono sweta, lakini pia inaambukiza kwa mwanamke kwa 60%. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, labda niseme kwamba ni namna gani ambavyo unaambukiza ukimwi, lakini pia umekuwa ukiambukiza kansa. Kuna baadhi Endapo kama mkono sweta ule umekutwa na virusi aina ya human papilloma virus, ni wazi, ni rahisi kumwambukiza mwanamke virusi hivyo ambavyo mwisho wa siku mwanamke anakuwa anapata kansa ya kizazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naomba sana.
Taarifa. Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Jacqueline, pokea taarifa.
Mheshimiwa Spika, napenda kumpa taarifa kwamba ile hoja ya kuomba waume ambao hawajapata suna au tohara wafanyiwe ili kuondoa mikono sweta, wakati unatoa wengine tulikuwa kidogo hatukusikii vizuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba nikupe taarifa uirudie tena ili tukuunge mkono.
Mheshimiwa Jacqueline, una dakika 2 tu umalizie.
Mheshimiwa Spika, kwa kweli sasa naongea kwa masikitiko sana. Pale unapoona kwamba hawa wanaume wenye mikono sweta wanakwenda kuwaambukiza wanawake wenzetu, ikiwepo pengine na wanawake wengine pengine kama itatokea.
Taarifa. Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Kama itatokea. Mheshimiwa Spika, naomba unilindie muda wangu.
Taarifa.
Mheshimiwa Jacqueline, kuna taarifa toka kwa Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, alikuwa ameomba pita ila kwa umuhimu umeniona mimi nashukuru. Nilikuwa na shauri Mheshimiwa, mawazo yake ni mazuri na Mheshimiwa Spika, hili ungeliunga mkono ili tukawekewa kipimo pale, lakini wakati tunafanyiwa hivyo, kwa takwimu zinaonyesha kwamba hata wanawake wale waliokeketwa nao wanaongoza kwa kuambukiza ukimwi. Kwa hiyo wakati wanaume wakikaguliwa hilo, na wabunge wanawake na wao wakaguliwe pale mlangoni.